Wasisitiza wakulima wetu wa pareto waelewe kama hili ni zao pia la kimkakati. Kwanza ni zao hadimu. Maana baada ya Tanzania ni nchi ya pili kwa kuzalisha pareto kwa wingi, na kama mlivyowaona tumeruhusu makampuni yamekuwa sasa hivi zaidi ya 4 ambayo yako hapa Mbeya. Kwa hiyo haya makampuni yamesaidia sana kuweza kuongeza bei ya pareto. Sasa hivi pareto ni shilingi 3500. Na katika huu ushindani makampuni yanakwenda kununua, wananchi wanapata, wanalipwa hapo kwa hapo. Kwa hiyo ni zao ambalo kwa limetelekezwa kaonekana ni zao la wazee, lakini sasa hivi limekuwa ni zao ambalo kila mtu ameona ni kitu adimu na kinaboresha maisha yao. Kwa hiyo pareto imekuwa ni pesa na kila mtu sasa hivi kwa kweli anahitaji, na wanakuambia mwaka huu walilima sana, lakini mbegu zimekuwa ni changamoto. Lakini tumewashuhudia kabisa kwamba serikali imetoa milioni 200 kama mlivyosikia ndugu Watari, wamezalisha tani zaidi ya 30,000 na kwa awamu ya kwanza hii wanufaika zaidi ya wakulima 8,000. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu. Kwa hiyo kwa mwaka kesho ina maana itapatikana mbegu nyingi zaidi. Kwa hiyo tumewatoa hofu na wameona na wenyewe wameridhika zaidi, ni kwamba ni zao ambalo sasa hivi limekuwa ni zao la kimkakati na ni mkombozi kwa Mtanzania. Na wamezungumzia hali ya maisha mwaka ilivyokuwa imepanda, lakini pareto imewainua kwa ile bei ilivyokuwa ni nzuri. Familia nyingi hazijateteleka. Kwa hiyo ni kwamba tunazidi kuwahimiza Watanzania wanaolima pareto hasa kwa huku kwetu, na tumezungumzia swala la urejeshaji wa faida inayopatikana. Tunaelekea kujenga Pareto Girls Secondary School ambayo wameshuhudia wenyewe makampuni kwamba wanaanza ujenzi baada ya mvua kukatika. Swala la miundombinu serikali inalifanyia kazi, na tayari mkuu wa mkoa alishazungumza hili jambo na watu wa TARURA mkoa na kule taifani, ni kwamba tutawekeza zaidi huko kuboresha, kuhakikisha kwamba inafikishwa kwenye soko kwa wakati. Yaani kwa sasa hivi tupo kwenye mkakati mzima wa kuhimizana na swala la stakabadhi ghalani, lakini nafikiri zao la pareto bado tulikuwa hatujalifanyia kazi. Kwa hiyo lakini ni ajenda muhimu na ajenda ya taifa kwa eneo hilo, kwa sababu tunaondoa wale madalali wanaowasumbua wananchi wetu kama ilivyofanyika kwa kokoa kule. Nafikiri kama tulivyozungumza kwamba mkakati wa kwanza ilikuwa ni kwamba tunahakikisha mbegu inapatikana ya kutosha. Wao wenyewe wametamka kwamba tumelima mashamba lakini tumekwama kwenye mbegu. Hilo swala limeshatatuliwa. Kwa hiyo ni kwamba tuko nao karibu na tutahakikisha hili zao linazidi kuenda vizuri. Lakini hata kwenye viwanda ilikuwa ni lazima wahakikishe kwamba wana maabara pamoja wawe na zile mashine ambazo zitaenda kutengeneza ile crude oil ambayo kwa sasa hivi ndio wengi wameshaagiza, na kama walivyotoa ile demonstration pale ni kwamba tunazidi kutanua. Lakini katika ile crude oil ni kwamba itakwenda kutengeneza pia viuatilifu na hii inakuwa ni pure organic. Kwa hiyo haina madhara. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho tunaendelea kama serikali kuzidi kusimamia hili eneo liweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Bado tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mawazo yake ambayo yanatija kwa wakulima, kwa sababu maana ya kufungua biashara ikawa biashara huria ndo haya matokeo kwa wakulima, kwamba kuna ushindani katika biashara, tofauti na pale ambapo pareto ilikuwa inanunuliwa na watu kutoka nje tu. Sasa hivi tumeingia kampuni za kigeni kuweza kununua zao la pareto, lakini tunaona namna ya kuweza kwenda mbele zaidi tukiwa tumefikiria. Kama hapo umeona kuna kiwanda kidogo kimeandaliwa cha kutengeneza crude, lakini mawazo yetu ni kwenda mbele zaidi tuweze kutengeneza viuatilifu ambavyo vinaweza kuja kusaidia kwenye mazao ya kilimo, kwa sababu ukiangalia mazao mengi ya kilimo dawa zinazotumika zinatokana na pareto. Sasa kama pareto tunayo nchini, pareto inatoka mkoa wa Mbeya, kwa nini viuatilifu twende kununua Kenya? Kwa nini viuatilifu tukanunue Uganda? Kwa nini viuatilifu tuagize kutoka China? Kwa nini viuatilifu tuagize kutoka mataifa ya Ulaya? Kumbe mataifa ya Ulaya angeweza kuja kununua zaidi nchini Tanzania, na kama takwimu ziko vizuri, Tanzania inawezekana ikawa ni nchi ya pili au ya tatu kwa uzalishaji wa pareto. Wakulima wa zao la pareto sasa waone kwamba zao la pareto sio ile biashara tena ya magumashi, waone biashara imekuwa iko wazi, na pareto inanunuliwa bei kubwa. Pareto inanunua shilingi 3500 kwa kilo moja. Wakulima waanze kupata matumaini. Kama unavyoona leo nimekuwa na mkutano na wakulima. Nia yetu ni kutengeneza mpango mkakati, kutengeneza mnyororo wa cheni ya thamani, ili kutengeneza wakulima hawa waone kwamba hili zao la pareto Tunaweza tukalilima pia tukiwa kwenye vikundi. Kimsingi sisi kama KATI INVESTMENT sisi tumekwenda kwa sababu unajua tumeshakuwa na uzoefu kwenye biashara mazao. Tuna karibu miaka 26 tunafanya zao la mchele. Kwa hiyo tumekwenda huko kwa kuangalia madhaifu ya wenzetu, lakini na sisi tuboreshe upande upi. Kikubwa sisi tumetengeneza mfumo mzuri kwamba hakuna namna ya kuanza kukopeshana na wakulima. Sisi tunanunua kwa kuwalipa cash na si kwa kukopeshana.
Kilichonipelekea niwe mkulima bora, kwa sababu nilipoona kwamba pareto nimelima kwa wingi, nikabuni mbinu moja ya kujenga majiko kwa ajili ya kutengeneza dari, kwa ajili ya kuanikia kwenye majiko juu ya dari. Baada ya kuona kwamba wakati wa mvua nashindwa mahali pa kuanika, nilipofanya hivyo nikakuta kwamba zingine naanika kwenye jua, zingine naanika kwenye dari. Nilipopeleka kwenye kiwanda nilichokuwa nikikuzia, kwa mfano kampuni ya Pareto Tanzania PCT, nikasema nijaribu nione ubora unakuwa wapi. Kwenda kutoka majibu kule, pareto ambayo ni bora ni ile ambayo inaanikwa kwenye majiko, sio kwenye jua, kwa sababu unapoanika pareto kwenye jua, kila unapoanika asubuhi zinapungua asilimia ya ubora 0.003 hadi asilimia 0.08. Na ikishakauka kwenye jua, ukiiweka ndani, inapoendelea kukaa inapungua asilimia 0.09 kila siku. Kwa hiyo nikakuta ni bora kujenga jiko langu la kienyeji.
Unajua pareto imekuwa mkombozi kwetu sisi Waileje. Kwa mfano nikupe mfano tu mwandishi wa habari kwamba sisi mwaka huu mahindi ama mazao ya chakula debe moja ilikuwa 25,000. Sasa mtu kama hajalima pareto na mahindi yenyewe ndio haya yamekatakata na hawezi kutoboa msimu mzima, hawezi kufika panapotakiwa. Kwa hiyo replace sasa ya 25,000 hiyo ilikuwa ni mtu anakwenda kutundika pareto, ananunua mahindi, anasaga, maisha yanaendelea. Na ukweli bila kufanya hivyo, lakini kipindi kile wakala akiwa mmoja, mtu anaweza akaenda sehemu moja akakosa hela, akaenda sehemu nyingine anakosa hela, na anatakiwa atumie mahitaji. Lakini kwa sasa akienda hapa akikuta hela hamna, anaenda sehemu nyingine na anapata hela. Mimi ambacho niwaombe wakulima na wananchi kwa ujumla wote wa zao la pareto, tuendelee kuitunza pareto, tuendelee kuzingatia kilimo bora cha pareto na kusimamia kanuni zile za uchumaji na muda wake na ukaushaji, ili sumu iendelee kupanda vizuri na pareto endelee kuwa na soko.
Kufuatana kwamba watu walikuwa wanauza pareto wakati mbichi shambani, fedha zilikuwa hamna, alafu pia mnunuzi alikuwa ni mmoja. Mnunuzi alivyokuwa ni mmoja, mwananchi akienda kuuza pareto anaambiwa subiri foleni, muwe wengi tutakuja kuwapimia. Wakati fedha wanazo, lakini mwananchi anaacha shughuli zake zingine za kufanya za kuijenga hii nchi yetu, anaanza kusubiri, anaweza kaenda saa 12 asubuhi akarudi saa 6 nyumbani. Kwa hiyo mtu akaona haina maana, sasa bora niuze tu shambani, mtu anayetaka kusubiri asubiri. Lakini kwa sasa hivi nampongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa mbunge wangu Oran Manase Njenza kwa ajili ya kazi nzuri alizozifanya, kwa sababu mpaka bungeni akawa anaitwa Pareto kwa ajili ya kutupigania. Kwa saizi wanunuzi ni wengi. Katika wanunuzi wengi, wananchi saizi wako huru. Yale maneno ya kwamba nenda kapike basi, pareto yako kapike, imekuwa haipo. Mwananchi saizi ananunua, anauza pareto kwa uhuru. Mwananchi saizi, na saizi wengi wamelima pareto, wameacha kulima mazao mengine.
Kwa majina naitwa Ezekia Kameta, naishi kijiji cha Igowe, wilaya ya Mbeya DC. Karibu. Cha kwanza mimi naomba nishukuru serikali kwa kuruhusu hili zao linunuliwe na wafanyabiashara wengi. Toka kabla hawajawa wananunua wengi, alipokuwa wananunua mmoja, hili zao walishaliacha, walishazira kwamba wasilizalisha kwa sababu ni hasara. Na wazazi wengi waliofariki wamefariki wakiwa maskini kwa sababu ya zao hili lilikuwa halina umuhimu. Tofauti na kuanzia mwaka jana toka waruhusu makampuni mengi, zao la pareto limekuwa likiwainua wakulima. Hata sasa hivi wapo waliojenga nyumba mpaka watu wamenunua pikipiki, ambayo ni historia ya aina yake.
Mimi ni karani mkuu wa kata ya Iyunga Mapinduzi, Mbeya DC. Kwanza ni washukuru KATI Investment kwa kutufikia kwetu kule kijijini kuja kutuletea hii fursa ya kununua pareto. Maana nakumbuka pareto huko nyuma imetusumbua sana sana, tena sio kidogo. Mtu umelima pareto, yaani umefanya process zote mwenyewe, umebeba limzigo umeenda kwa karani, hujatua umejitwisha lipo kichwani. Karani tu jicho analo kuangalia utafikiri mna ugomvi naye. Yaani hajali ule uteja wa mtu kwamba huyu mtu amekuja kwangu, amekuja kupata nini? Yaani haipo hiyo. Kwanza yani nawashukuru sana wakati Investment na mashirika mengine ambayo yamekuja kwa ajili ya ununuzi wa nini? Wa pareto.
KATI Investment ni kampuni inayojihusisha na ununuzi, uchakataji na uuzaji wa zao la pareto. Na kwa kuanza tumeanza mwaka 2022 ambapo tunanunua katika wilaya ya Ileje na wilaya ya Mbeya vijijini. Kabla ya hapo tumekuwa tukisikia fursa ya zao la pareto, lakini baada ya kufanya uchunguzi wetu tukagundua ni sehemu ya biashara ambayo tunaweza tukaifanya na ikatuingizia kipato, lakini pia ikawanufaisha wakulima. Kabla ya mwaka huo wa 2022, kabla hatujaanza, tulikuwa tumepata taarifa kwamba ununuzi hauko smart. Watu wananunua kwenye mazingira ya bei za kulalia, lakini pia maandalizi ya pareto kwa ujumla yanamtegemea sana mkulima. Lakini sisi kwa kuwa tumekuwa ni wataalamu kwenye mazao ya kilimo, tukaona tunaweza tukaja na modo ambao tumekuwa tunaitumia kwenye mazao mengine ya kilimo. Kwa sasa tumeona kuna haja ya kufanya kazi jirani kabisa na wakulima wadogo wadogo kwa kuunda vikundi ambavyo wanaunganishwa, lakini mwisho wa siku wanasaidiwa pembejeo ikiwemo mbegu, lakini pia wanaweza wakapewa mikopo midogo midogo ikifikia kipindi cha mavuno, na hatimaye wakivuna wanaweza kutuuzia kampuni ya KATI Investment.